Na moja kati ya sajili ambazo kwa namna moja ama nyingine zinatarajiwa kufanya vyema ndani ya viunga vya Yanga ni pamoja na huyu mchezaji anayeonekana hapo katika screen, mmoja kati ya wachezaji ambao of course uongozi wa Young Africans umeonyesha nia ya kuhitaji saini yake, na of course Young Africans iko mbioni kumalizana na mchezaji huyo, na hapana shaka mara tu baada ya mkataba wake kutamatika pale nchini Ivory Coast, basi atajiunga na wanajangwani au jeshi la Jangwani. Na of course moja kati ya kitu ambacho anakipigania hivi sasa ni juu ya mustakabali wa namna ambavyo pengine atajiunga ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini pia huyu ni mchezaji ambaye kwa mara ya kwanza kabisa alionana na Engineer Hersi Said akiwa kule nchini Ufaransa katika majaribio yale ya wachezaji ambayo yalifanyika mwaka 2019, na of course ndipo ambapo kwa mara ya kwanza kabisa Engineer Hersi Said anaanza harakati zake za kuwa kiongozi wa Young Africans, na akakosa nafasi ya kumsajili mchezaji kutokana tu na uhalisia ya kwamba ndoto zake zilikuwa ni kucheza katika ligi kuu ya nchini Ufaransa, lakini nafasi alikosa kutokana pia, inawezekana pia kutokana na uwezo mdogo aliokuwa nao hakuweza pia kupata klabu ya kuchezea pale nchini Ufaransa. Lakini tunapozungumza moja kati ya wachezaji ambao of course potential, moja ya wachezaji ambao of course wana uwezo mkubwa wa kupachika mabao, tunamzungumzia huyu mchezaji ambaye kwa namna moja ama nyingine hawako nyuma sana na ni mchezaji mzuri kimsingi, ameonyesha, amethibitisha alipokuwa anacheza pale nchini Ivory Coast, lakini pia amethibitisha alipokuwa anafanya trials nchini Ufaransa, na mara tu baada ya Young Africans pengine kuinasa saini yake atakwenda kwa msaada moja kwa moja kwenda kuchukua ama kwenda kurithi mikoba ile ama tunasema nafasi ya Fiston Kalala Mayele ambaye alikuwa ni mshambuliaji kiongozi kwa misimu kadhaa iliyopita akiwa na Young Africans na ameibuka kwa mfungaji bora wa klabu takriban misimu miwili tofauti tofauti ndani ya klabu ya Young Africans. Lakini this time around tunaye mchezaji huyu ambaye of course inasemekana uwezo wake ni mkubwa kulisakata kabumbu na ana uwezo mkubwa kwelikweli kwa namna ambavyo watu wameweza kumwangalia ama kumuona na kumfuatilia katika vilabu ambavyo amepita, na ni mchezaji ambaye pia amecheza katika klabu nyingi tu kubwa kubwa barani Afrika, na hapana shaka itakuwa ni moja kati ya sajili ambayo ni of course fantastic. Itakuwa ni moja kati ya sajili ambazo zitakuwa na tija kweli kweli kwa namna moja ama nyingine, ukilinganisha jinsi ambavyo Young Africans imejipanga msimu huu kuhakikisha inafanya vizuri msimu ujao kwa kuwasajili wachezaji ambao kimsingi ni wachezaji wazuri, wachezaji ambao wanatija kwa namna moja ama nyingine, na hicho ndicho ambacho kinaendelea kufanyika katika maeneo yale ya Jangwani. This time around tunaye mchezaji ambaye ni mmoja kati ya wachezaji wazuri, mmoja kati ya wachezaji ambao wanatija kweli kweli na ameonyesha hilo, amejidhihirisha hilo katika nafasi ambazo amekuwa akipewa, na of course tunamzungumzia mmoja kati ya wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kupachika mabao wavuni, ana uwezo mkubwa wa kupachika mpira wavuni, na kama dili hili litatamatika ama litafikia of course katika mwafaka nzuri, basi.